Barikiwe jina lako na kutukuzwa. Tunakupigia makofi ya shukurani Yesu. Asante kwa upendo wako na damu ya msalaba. Asante kwa upendo wako Bwana na kujitoa kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru na kukuamini Bwana. Asante Yesu kwa upendo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kaa sasa. Kaa, chukua Biblia yako, chukua notebook. Takuwa na somo kwa ufupi litakalotuingiza kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, nimesema muwe mnafunga Jumatatu na Jumanne. Naomba kuona mikono ya wafungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nafunga, Bwana Yesu apewe sifa. Anza kufunga, ukifunga hautakufa. Somo ni nguvu ya maono. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Bwana,
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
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 Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu ni nguvu ya maono. Kwa ambaye haujatufollow kwenye social media platforms, tunatumia jina Yadah Global Ministry. YADAH Global Ministry. Utaangalia somo la nguvu ya maono kuanzia sehemu ya kwanza, na leo tuko sehemu ya 8 na linajitegemea kabisa. Kwa hiyo Mungu atafanya kitu kipya kwako, maana kila kipengele kinajitegemea. Leo Mungu anakuzungumzisha juu ya ngazi za kiroho. Andika ngazi za kiroho ama nafasi za kiroho. Nafasi za kiroho ambazo zitakutofautisha na vitu ama watu waliokuzunguka. Nafasi za kiroho ambazo zitatoa baadhi ya mapigo katika maisha yako. Nafasi za kiroho ambazo ukiziketia hizo nafasi, rapakosika yama ramashata, ukiziketia hizo nafasi kuna vitu haviwezi vikakutokea. Leo hii mambo mengi yanatutokea tungali wa Kristo kwa sababu kuna kiwango cha nguvu za Mungu hatujatembea nacho. Mkristo anaweza kutoka nyumbani akafika barabarani akapata ajali kama mtu mwingine, wakati mtu aliyeokoka jicho lake la ndani lilitakiwa lidisendi ajali kabla haijatokea. Unapoamka asubuhi kujikabidhi mbele za Bwana, vinyoleo vya mwili wako vinasisimuka. Kila ukiomba unasikia kukemea roho ya mauti, kwa sababu jicho lako la kiroho limeenda masaa mawili mbele, limeona kwamba kuna kitu kitaenda kutokea. Utapasukiwa na tairi la mbele, utaingia mtaroni. Kwa hiyo Mungu anaachilia roho ya toba ndani, unaanza kusikia kutubu juu ya roho ya mauti. Kwa hiyo kama umeokoka na unampenda Mungu, kuona katika ulimwengu wa roho ni muhimu sana. Mtu asiyeona katika ulimwengu wa roho ataamuliwa chochote kinachoendelea na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. You can speak to creation if you see in the realm of the spirit. Unaweza kuongelesha mpaka mazingira kwamba mazingira haya you will turn to my favor. Kwa hiyo leo napofundisha ngazi za kiroho, Mungu akakufundishe na wewe nafasi yako kiroho inaongezeka vitu fulani vikitokea. Nafasi zetu za kiroho hazipo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mtu unamuita baba wa kiroho na baba wa kiroho pia naye ana baba yake wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Yes. Andika Zaburi ya 51 mstari wa 17. Zaburi ya 51 mstari wa 17. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau. Bwana Yesu asifiwe. The key to spiritual ranking is brokenness. Funguo ya kupanda nafasi kiroho ni moyo wako kuvunjika na kupondeka. Sio kuvunjika kwa sababu ya disappointment, ni vile ambavyo umeachilia ego, umeachilia pride. Bwana Yesu asifiwe. Umeachilia vile vilivyosimama katikati yako wewe na utukufu wa Mungu mikononi mwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaachilia vitu kwenye maisha yetu, tunapima thamani ya tulivyovishika. Wengi tumeokoka, tunanena kwa lugha, tunaomba, lakini tumeshika vinyongo. Kinyongo kina thamani kuliko utukufu wa Mungu ulio juu ya maisha yako. Amua wewe na ushike chenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kutokusamehe, kuna watu watakuangalia jicho zuri mpaka utakapomwambia samehe. Utakapomwambia samehe, ataboil, uso wake utaanza kuchemka na atakwambia mtumishi, nitafanya yote, lakini kwa mambo aliyonifanyia mzazi mwenzangu, kwa mambo aliyonifanyia mwenzangu, sitasamehe mpaka naingia kaburini. Na nataka nikwambie kuna utukufu na kuna neema ya Mungu, na hata Mungu mwenyewe unaweza ukamkosa kwa sababu haukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha ni ufunguo mkubwa sana. Na leo ninapoanza kuongelea ngazi hizo za hatua hizo zitakazo kupeleka kwenye ngazi za kiroho, hatua ya kwanza ni transformation, mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya transformation na transfiguration. Transformation ni kama hivyo ulivyo ukafanyiwa renewal ya ufahamu wako, yaani ufahamu wako ukafanywa mpya, akili zako zikafanywa mpya. Hapo umekuwa transformed. Lakini transfiguration unabadilika kabisa, kwamba ulikuwa kitu hichi umekuwa kitu kingine. Kwa hiyo unaposikia katika mlima wa mageuko Yesu alibadilika, aligeuka, hakubadilika tu mavazi, mpaka uso wake ulikuwa wa mtu mwingine. Na ndipo akaja Musa na Elia. So there is a very strong key called brokenness. Moyo wako kupondeka na kukubali kwamba kuna vitu vingine wewe huwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Umeshaona watu wanagombana na mmoja amemzidi mwenzake umri, labda sana sana kwenye mambo ya utumishi, alafu mmoja anaambia mwenzake hautafika mbali. Umeshawahi kusikia hiyo kauli? Anamlaani mtu ama mtu anakutamkia neno. Neno lile linalotamkiwa, ujue yule anayetamkiwa amebeba watu nyuma yake. Unapomvunja kwa neno, umevunja watu wangapi nyuma yake? Bwana Yesu apewe sifa. Nini Mungu anataka kukufundisha? Kabla Mungu hajakuamini na hatima za watu, lazima auhakiki moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajakuamini na vitu anavyotaka kukupa, lazima auhakiki moyo wako. If it is about material things, if it is about wealth, ama it is about the love you have for him, regardless of what he gives you. Bwana Yesu apewe sifa. Injili inaeleweka? Nimesema cha kwanza ni transformation. Lazima ukubali ufahamu wako uwe transformed. Na ufahamu wa mtu unaanza kubadilishwa pale anapolialika neno la Mungu liingie ndani yake. Anapoalika sauti ya Mungu ianze kusema badala ya sauti yake. Watakatifu, unaweza ukawa na sauti ambayo haina nguvu ndani yake, unapoongea hauna pa kusikilizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anaweza akaipa sauti yako moto. Unapoongea sio maneno yanayotoka, ni moto unaenda kuchoma nafsi za watu na unazitakasa. Bwana Yesu apewe sifa. Your words have been given power. Your words carry fire. Unapozungumza inasababisha transformation, but you cannot transform if you are not transformed. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hauwezi ukayafanyia kazi mamlaka kama hauko chini ya mamlaka. Kwa unayeandika, hauwezi ukayafanyia kazi mamlaka kama hauko chini ya mamlaka fulani. Kwa hiyo for you to exercise authority, you must be under a greater authority. Na hapo ndipo inapokuja nguvu ya kuomba. Maana Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kwa makini. Mtu anayeomba anajiandikisha katika serikali ya ulimwengu wa roho anaoomba. Mtu anayepiga goti chini kumwomba Mungu anajiingiza katika serikali ya uungu anayoiomba. Na ndio maana sio kila anayeomba anatakiwa kukuombea. Narudia, nasema sio kila anayeomba anatakiwa kukuombea. Wengi wetu tumewahi kuanzisha vikundi vya maombi ama kuwa ndani ya vikundi vya maombi, si ndio? Unafika kwenye kikundi cha maombi unaona kuna mtu ananena mpaka majasho yanaruka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kutoka, yanaruka, alafu anaanza kusema nimetumwa na Mungu nikusaidie kiroho. Ghafla akiingia kwenye maisha yako unaona things get worse badala ku get better. Bwana Yesu apewe sifa. Things get worse kwa sababu sio kila anaye speaking tongues ana speaking tongues of God.
Na sio kila anayeomba anamuomba Mungu. Kuomba ni mlango tu wa kuelekea katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa ulimwengu wa roho positive ama negative. Kwa hiyo wewe mtakatifu unapoomba unajiongezea nafasi katika serikali ya Mungu unayemuomba. Na ndio maana ni muhimu mtu yoyote kuomba kila siku. Biblia imesema imetupasa kuomba kila siku, si ndio? Wala tusikate tamaa. Imetupasa kuomba wala tusikate tamaa. Maana yake unavozidi kuomba unazidi kutengeneza renewal ya nafsi, na nafsi inayokuwa renewed inakuwa ina capacity kubwa ya kula. Inapokuwa na capacity kubwa ya kula, inategemea mwili utashirikiana na roho kuilisha. Mnailisha nini? Ni kile kipindi unachokaa katika ukimya. Watakatifu, usinidanganye, utatoa Biblia kwenye daladala na utasoma, ama utatoa Biblia wewe ni fundi cherehani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mteja ameshakwambia fanya haraka bwana, kesho nina harusi na una nguo yake pale, alafu eti ukatoa Biblia pale, umeifungua tu kwa sababu unataka kutoa ile guilt ndani. Lakini neno linasomwa kipindi ambacho pana utulivu, kipindi ambapo nafsi yako yenyewe imetulia. Wengi Mungu anataka kutuongelesha, lakini nafsi zetu hazina utulivu. Nafsi yako ikiwa na utulivu, you will hear from God. To hear from God, you must be near God. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kitu cha pili kinachosababisha mtu kupanda nafasi za kiroho ni ukimya. Ukimya wa kiroho, sio ukimya wa kawaida. Ukimya wa kiroho. Ukimya wa kiroho ni nini? Zaburi ya 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nywani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Pigia mstari, kutafakari hekaluni mwake. Kutafakari hekaluni mwake. There are times where you sit in the presence of God, not praying, just silence. Bwana Yesu apewe sifa. Kama sasa hizi hapa tungekuwa tunaongea wote, kuna vitu usingedaka. Lakini sasa hizi wewe upo katika kipindi ambacho unaweza kukitumia hata kumeditate. Unaweza kutumia hichi kipindi kunisikiliza huku nafsi yako inaomba. Ukiambia nafsi yako kwamba nafsi yangu mwazimishe Mungu, mimi ninaongea, wewe ndani nafsi yako inamwazimisha Mungu kwamba Holy Spirit, take more of me and give me more of you, more of your goodness, more of your purity, more of your self control. Wengi tumeokoka lakini tuna spirit za anger zinatusumbua. Tunamcha Mungu lakini ndani ya hasira bado zipo. Hasira katika mtu aliyeokoka ni moja ya utelezi wa kurudi ulipotoka, maana hasira zinafanya kazi, na wakati hasira zinafanya kazi you cannot reason. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Waswahili wakasema hasira hasara. Maana yake wakati una hasira utaacha kufikiria, utaacha kile ambacho unatakiwa kukitenda, utatenda tendo linalotokana na hisia ya hasira. Lakini meditation kills anger. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena nasema jamani, tafakari ya neno la Mungu inaondoa spirit ya anger. Wengi tumekuja kanisani na anger. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa na hasira mpaka siwezi kuongea na simu. Ukiniongelesha kidogo nachemka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiokoka ni sawa kuwa na hasira, lakini sio sawa kudumu nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi niwaambie ukweli, sisikii hasira hata kidogo, isipokuwa hasira za kibinadamu. Leo ni mshale umewapiga watu wengi waliookoka, especially watu ambao kuna vidhambi wamevishinda. Kuna dhambi watu wakizishinda wanajua wako mlangoni mwa mbinguni. Lakini huyo huyo mguse kidogo anavyochemka. Bwana Yesu asifiwe. Ombea siku ngoja ibada labda za Jumapili watu wamejaa hapo. Tuombe kinyume na spirit ya anger. Utakuja kugundua wengi tumeokoka na tunaomba na tuna hasira sana. When you are so much hot tempered, you cannot sit down to listen for long. Yoyote mwenye hasira kuna maamuzi anafanya ambayo ndani amebeba majuto, na mwenye hasira ni mrahisi sana kukata tamaa. Mtu yoyote mwenye hot temper ni mwepesi pia kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu katika kutafakari kwake lazima atatafakari akizihusisha na hasira. Mbona marafiki zangu wamepiga hatua, mimi na shida gani? Na ndio hapo mtu anapojikasirikia mwenyewe. Did you know that kuna Wakristo ambao hawajamsamehe Mungu? Yaani ni Mkristo lakini shida yake sio shetani, shida yake ni yeye na Mungu. Analaumu kwamba kama Mungu angekwepo mzazi wangu asingekufa kifo kama kile. Kwa sababu kama kuomba niliomba, kufunga nilifunga, na neno nilisoma.
Hakuna kanisa la kiroho sikwenda, na bado lile tatizo likatokea. Kwa hiyo kuna Wakristo adui ambaye wamemshikilia moyoni kama adui ni Mungu, na kama umemkasirikia Mungu ni ngumu kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu kupiga hatua mpaka utakapoachilia ulichoshika moyoni, kwa sababu it is a wrong perception whether you like it or not. Ni dhania isiyo sahihi kumshikilia Mungu katika moyo wako kama sababu ya matatizo yako. Ni dhania isiyo sahihi kuona kwamba Mungu ndio anayekuchelewesha kufikia malengo yako kimaisha. Ni dhania isiyo sahihi kuona kama Mungu ndio sababu ya kuteseka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhania isiyo sahihi na ndiyo inayowala watu wengi ambao wanajiona wako wakamilifu. Watu wengi ambao wanaomba, wanafunga, wanaenda makanisani, wengi wao ukiwauliza adui yako ama anayekuchelewesha ni nani, utasikia unafikiri. Sasa unafikiri angeamua kutenda asingetenda bwana? Mimi nimeshaona kwenye ndoto zaidi ya mara 20 naendesha gari fulani, lakini Mungu hajanipa mpaka leo na trek. Bwana Yesu, na kwenda kwa mguu, ninateseka kwa sababu Mungu ameamua niteseke. Ukiwa na mawazo kama hayo, ulimwengu wako wa roho umefunga na huwezi kuona. I didn't know why I spoke this. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini nimeongea hichi, lakini labda kuna mtu anamlaumu Mungu kwa sababu ya pale anapopita. Naomba nikwambie Mungu hahusiki. Maombolezo 3 mstari wa 31 mpaka 33 anasema, kwa kuwa Bwana hatamwacha mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kiasi cha wingi wa rehema zake. Mstari wa 33 unasema, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu hapendi kukutesa, Mungu hapendi kukuhuzunisha, Mungu hapendi upite pagumu. Na ndio maana kilio cha wana wa Israeli kilipofika mbinguni, Mungu alimtafuta mtu mwenye kigugumizi aende akawaokoe, alimtafuta muuaji aende akawaokoe. Mungu akatafuta mtu ambaye hakuqualify, akafanya naye urafiki, akamtengeneza, akamqualify in the process. Nikwambie, wakati Mungu na Musa wanaanza mahusiano, hata Musa mwenyewe alikuwa amwamini sana Mungu, na ndio maana alikuwa anarudi kwa ajili ya verification. Kwanza anamuuliza unaitwa nani? Anaambia anaitwa Niko ambaye niko. Akienda huko akikataliwa, anarudi tena anamwambia watu wako wamenikataa. Kwa hiyo na yeye alikuwa ana verify. He did not have full faith ama perfect faith to God. Alikuwa hajamwamini katika utimilifu, na aliendelea kumwamini Mungu alivyoendelea kumtengeneza. Mungu aliingia gharama kumfundisha Musa kwa miaka mingi sana kwa ajili ya watu wake. Mungu anakupenda kwa jina la Yesu. Mungu anakuwazia mema kwa jina la Yesu. Utatoka kwenye ibada inakwenda kushuhudia kuna jambo Mungu atafanya kwenye maisha yako, ukapokee kwa jina la Yesu. Lakini ukawe na muda wa tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukawe na muda wa tafakari, utakaa na hayo maandiko, utamwambia Mungu juu ya transformation. Transformation inaweza kuombwa jamani, amina. Transformation is not only preached, it is prayed. Unaweza ukakaa ukamwambia Mungu, renew my mind. Ninahitaji kufanya huduma ya tofauti, renew my mind, renew my strength. Mungu akafanya matengenezo ya fahamu zako, akakutengenezea kiu, kama ambavyo kuamka lazima ushike simu. Utashangaa siku chache zijazo, kila ukiamka unataka ushike Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kila nikiamka lazima nimshirikishe Mungu kwamba nimeamka, namwambia zishike njia zangu, alafu ninakaa kidogo pale pale kitandani nilipo, ninaangalia, ninaiona ile siku itakavyokuwa. Ni vizuri sana kuishi siku ulioiona. Amina. Ni vizuri kuingia mwezi ambao umeshautamkia neno. Usiingie siku ambayo haujaitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie siku ambayo haujaitafakari. You did not meditate a word inside that day. Premeditate your week. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye wiki ambayo umeimeditate. Wengi wetu hatujajua wiki ambayo unaenda kazini hujaimeditate, umeenda kazini. Kuimeditate manake hata kama nikiwa kazini, lakini nilivyo vitafakari katika wiki lazima nivifanye. Hata nikiwa kazini lazima nivifanye. Wengi walioajiriwa, Bwana Yesu asifiwe, ama walio kwenye biashara wana aina ya maisha kutokana na ratiba ya ile kazi anayofanya, which is okay. Lakini ndani ya ile ratiba there is time, na ndio maana kuna muda unapigaga umbea. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, na mimi nimefanya kazi bandari ya Tanzania, Tanzania Ports Authority. Nimeona sio muda wote tunafanya kazi. Kuna muda mnapiga kazi, kuna muda kazi zikiisha saa 5 asubuhi, 6, 7, watu wanakusanyika, wewe anatoka ofisi ile, anakuja ofisi hii, wanakuja, mnaanza kupiga umbea. Kama bosi ana.
Anatembea viatu vyake mmevikalili vikipiga ko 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 ko. Bwana Yesu ape sifa. Watu wanatawanyika ama wanajifanya wanaulizana vitu vya maana. Kwa hiyo kumbe muda unao, usituambie kwamba unakosaga hata lisali moja. You have lunch break, you have time to meditate. Hakuna mtu asiye na muda na Mungu, hata yoyote yule aliyeajiriwa. Mwalimu una muda wa Mungu, mwanafunzi pia ana muda wa Mungu. Shuleni kuna kipindi tulikuwa tunapiga kelele mpaka tumezoeleka kwamba sisi ni wapiga kelele. Ule muda tuliutoa wapi tushindwe kutafakari kama wanafunzi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hii injili inaeleweka. God is good all the times. Tafuta muda wa dakika 15 kila siku ya maisha yako ambao sio wa maongezi, ni muda wa tafakari tu. Huo ni wa kuanzia 15 minutes za kumwambia tu Roho Mtakatifu, search me, search my heart, search my motives. Kabla sija kudisappoint wewe na mimi mwenyewe, angalia motives za moyo wangu. Uwe na muda ambao hauongei na mdomo wako, unaongea na fikra zako, kwamba search my motives. Wa Filipi 2:5, iweni na nia kama alionayo Kristo. Nia ya Kristo inaombwa watakatifu. Nia kama ya Kristo tunaiomba. Nia kama ya Kristo inaingia ndani ya moyo wa mtu through meditation. Meditation in the word of God is a visit with him. We visit God when we meditate. Tunamtembelea Mungu pale alipo kwenye kiti cha enzi tunapotafakari. Kuna magonjwa kwa watu hayahitaji tiba, kuna magonjwa yanahitaji meditation yatoke. Kanisa, injili inaeleweka? God is good. Tunafanya hapa ibada za patakatifu pa patakatifu, za kuomba tu Mungu atuingize patakatifu. Na nataka nikwambie kuna certain atmosphere ikiachiliwa kwenye maisha yako, you feel no pain. Hausikii maumivu, hausikii kuchoka, hausikii kitu chochote kile. Unasikia tu amani na miminika ndani yako, kwa sababu umetapu pale alipo yeye ambaye anapokaa hapana magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukiwa kwenye meditation, ukiwa katika huo ukimya, kuna milango unafungua. Watakatifu, kuna milango haifunguliwi kwa kelele wala maombi ya kukemea. Kuna milango inafunguliwa kwa kusikiliza. Kuna neema zinafunguliwa kwa watu kwa sababu walikaa chini wakasikiliza. Wengi tumemwambia Mungu atuongeleshe, lakini ni wachache tumekuwa tayari kusikiliza. Mungu anaweza kukuongelesha kupitia mwenzako unayemdharau, unaishi naye. Ulimwambia Mungu niongeleshe, umefika nyumbani umemkuta mme wako anakupa ushauri ambao mwenyewe ulikuwa ungeshangaa, hakuna mtu angekushauri kitu kama hicho. Lakini God has decided to talk. Mungu anakuongelesha, anatumia kichwa cha ule mtu, analeta maarifa unayadharau. Alafu kesho unarudi tena kwenye maombi, Baba niongeleshe, nitumie watumishi wako, mchungaji fulani namuheshimu sana, ninaomba akanitolee unabii. Jamani, tumeshaenda kwenye makanisa ya manabii wakubwa duniani? Yeah? Mpo ambao mmeenda kwenye makanisa manabii wakubwa? Nabii akipita karibu na wewe, nabii mkubwa akipita karibu na wewe, watu wana meditate hapo, unasikia look at me Father, look at me Father. Baba yule na ni nabii wa kweli, Bwana Yesu asifiwe, anamwacha huyu anaye meditate, anakuja kwa dada hapa anajiuza. Bwana Yesu asifiwe. Sister, stop prostitution. God wants to use you. Eh? God wants to use you. Stop this thing you are doing, because I'm seeing you staying in a house and men come to meet you. I will not say more than that. Kwe, dada kaanguka pepo. Mtumishi yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yando tata, yandata, okapakaka. Baba, ninataka mtumishi aje anithibitishe mbele ya hawa watu. Sometimes watu hawataki prophecy, wanataka kuthibitishwa, video ziwe recorded. Ameambiwa kwamba you are a great man of God, you will become like me. Mtumishi anapita tena, anaenda kwa mchora tattoo mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hello sister, hello, hello brother, yes. You are a cultist. Yes. I'm an ex-cultist, cultist. Mungu anataka ubadilike kwa sababu ameweka biashara ndani yako. Wewe uko pale una meditate. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Jamani, tunaoenda tuition mpo? Bwana Yesu asifiwe. Mnaoenda tuition kwa waonaji, kwenda kwa tuition kwa waonaji sio mbaya, mimi mwenyewe muonaji. Ila ninachosema kibaya ni tuition. Umeenda tuition alafu una meditate Mungu akuongeleshe kupitia mtu, lakini haujajua Mungu anaweza kukuongelesha kupitia ndoto. Mungu anaweza kukuongelesha kupitia maono. Mungu anaweza kukuongelesha kupitia andiko ulilo spotlight kwenye Biblia. Mungu anaweza kukuongelesha kutokea kwenye vyanzo vya kawaida sana. And most of us, nataka nikwambie, watu ambao, unisikilize hichi kwa masikio makavu sana, watu ambao Mungu ana safari nao extraordinary, hata waongelesha kupitia ordinary people. So sometimes you can visit an ordinary prophet while you are an extraordinary prophet. He will not speak to you.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kuongelesha, Mungu ataalaini vipande vya maisha yako na vitatoa sauti ya kesho yako. Sijui kama hapo nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, najua tunaalikwaga kwenye makanisa, tunakwenda, baba, nasikia baba yenu anaona, anaambiwa yes, ngoja twende. Unakuja afu nasikia ukikaa kiti cha mbele ukivaa suti ndio anakuona. Umekaa kiti cha mbele umetoka bila prophecy. Bwana Yesu apewe sifa. Umekaa kiti cha mbele, shida haikuwa mtumishi. Shida ni kwamba kuna vitu Mungu hataki kukutafunia mara moja kwa sababu anataka mahusiano na wewe. Isikilize hilo kwa makini. Nasema kuna vitu Mungu hataki kukutafunia kwa pamoja. Anataka kualign parts za maisha yako kwa kupitia vitu vingi anavyovileta kwenye maisha yako. Kwa kuna watu wataleta ujumbe sahihi, kuna wengine ni waombezi wa kawaida, kuna wengine ni waumini tu, kuna wengine ni wafanyabiashara wenzako, watavileta unavyotakiwa kuvisikia na utavisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu ni discernment, kupambanua roho. Moja ya vitu ambavyo vitakukwamisha kiroho usipande ngazi ni kuto kupambanua roho zinazokusemesha ama kufundisha. Kwa hiyo cha kwanza ni transformation, silence, then discernment, kupambanua roho. Nadhani hii inatoka Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Nitasoma kuanzia mstari wa 9. Na mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Pigia mstari kupambanua roho. Hapo zinasemwa kazi za Roho Mtakatifu, lakini moja ya kazi zinazoongelewa ni discerning of spirits, kuzitambua roho zinazokusemesha. Wengi tumeokoka na tumetii mafundisho ambayo hayakuwa sahihi na yakadumaza roho zetu. Wengi tumeokoka na tukatii sauti ambazo zilibeba uharibifu wetu. Wengi tumeokoka na tumesikiliza sauti ambazo hazikutoka kwa Mungu, lakini tukadhani ni Mungu, tukazitii, alafu zile sauti zikatuzalia matunda ya mauti. Yale matunda yakatugharimu, watu wengi wakaacha kuomba. Kama haujajua, leo kuna kanisa kubwa linaombea nyumbani. Kuna watu wengi wanasema sitaenda tena makanisa ya kiroho. Nimekwenda nimeumizwa, nimekwenda nimetendwa, nimekwenda nimeahidiwa uongo. Watu wengi wameacha kusali leo kwa sababu ya mambo waliokutana nayo kwenye baadhi ya madhabahu. Lakini why? Because we fail to discern the spirits. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa kuzipambanua roho. Katika kupambanua roho kuna mambo matatu. Kuna kupambanua roho ya Mungu iliyo ndani ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ama roho ya Mungu moja kwa moja kutoka mbinguni. Lakini pia kuna kupambanua roho ya shetani iliyo ndani ya mtumishi ama iliyo ndani ya mazingira yanayokuzunguka. Lakini pia kuna kupambanua roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Watu sijui kama mnajua hilo, unaweza kupambanua roho ya rafiki kwamba huyu rafiki hanipendi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mkienda sehemu, wewe ukipata kibali yeye anachukia. Bwana Yesu apewe sifa. Amjaenda na rafiki sehemu nyingi, ukawa unauliza maswali wewe, lakini yeye ndio mwenyeji. Ghafla ukaona kabadilika. You must learn to discern the spirits. Unatakiwa uzidiscern spirit mapema. Mtu ambaye atakuja kuwa adui miaka 3 ijayo, ambaye leo ni best friend, ukamwelewe mapema. Lakini when you are praying, ukiwa unaomba, utazijua roho mpaka za watu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunaingia kwenye mahusiano na watu wasio sahihi kwa sababu tumekosa spirit of discernment. Spirit of discernment iliyo ndani yako inaweza kupiga kelele mpaka kwa watu waliokuzunguka. Watu waliokuzunguka wakasumbuliwa na spiriti ya kwako ya kupambanua, ikawasaidia kupambanua, wakakwambia kwamba wewe wapo unaingia chaka, huyu sio mtu sahihi kwako. Ukajikuta kabisa nafsi yako inakosa amani. Kila ukikaa naye nafsi inafunga. Ukitaka kusema mambo ya siri Mungu anakuzuia, lakini wewe uelewe, unamimina siri zote, kesho unazikuta kwenye magazeti. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wamama mpo? Wamama mpo? Bwana Yesu asifiwe. Wamama ndo wanakuwaga na spirit ya discernment sana. Tunakwenda kuingia katika kuomba na tunamwomba Mungu hatua.
Lakini tunapomwomba Mungu hatua, kumbuka kumwambia Mungu kuna vitu navitaka ili nipige hatua. Cha kwanza ni mabadiliko. Mabadiliko ya kifikra, transformation. Lakini ninahitaji nguvu ya meditation. Roho Mtakatifu aliye ndani yako akusaidie kukaa chini muda mrefu ukiwa unatafakari hata andiko moja. Lakini cha mwisho upewe roho ya discernment, ukaweze kuwajua marafiki sahihi, ukaweze kujua sehemu sahihi za kufika, ukaweze kujua watu sahihi wa kuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa.